Majina yako na tuambie shabiki wa timu gani?
Bana, mimi kwa jina naitwa Intelligence Ngapulila, napatikana ngome kubwa ya Chabela Camp hapa mjini Dodoma. Bana, mimi ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba.
Ya.
Bana, mimi sikubaliani na wale watu wanaosema kwamba viongozi watoke waseme kwamba eti kwa nini miaka 4 Simba haijachukua kombe. Umeona bana? Hayo ni mawazo potofu kabisa. Ukichukulia Manchester United sasa hivi wana kitu kama miaka kadhaa bado hawajachukua kombe la ligi ya Uingereza. Mimi nataka kuambia washabiki wa Simba, au sio bwana? Sisi miaka 4 tulichukua mfululizo na hazikukua kelele za namna yoyote, au sio bwana? Lakini hizi kelele zinakujaje, au sio bwana? Simba sasa hivi huwezi ukategemea Simba. Sisi mategemeo yetu kwamba tufike tushindane kwenye kombe ilikuwa ni bado, au sio bwana? Ilikuwa ni bado. Sisi tuko katika kuitengeneza timu yetu, ingawa imefika sehemu ambayo sisi hatujatarajia ifike pale.
Maana yake ni nini hapo unaposema mkaaji?
Nasema hivi kwamba sisi tunaunda timu, au sio bwana? Klopp alivyokuja Liverpool, au sio bwana, aliwaambia wana Liverpool baada ya miaka 3 ndo mwanze kuniulizia swala la ubingwa, au sio bwana? Amekuja Davis, au sio bwana? Sasa hivi huu ni kama ni mwaka wa pili sijui, au sio bwana? Ndo anaunda timu. Timu aliyokuta mwanzoni ilikuwa bado ina mapungufu mengi, ikabidi aanze na kitu chake, ndo ameanza, au sio bwana? Ndo mwaka wa kwanza, bado tena washabiki wanasema kwamba viongozi watoke wazungumze mambo kama hayo bwana.
Na kuhusiana na ile hapa la mabadiliko ya uendeshaji wa timu, wanasema pia Mo muda mrefu sana, kila siku mambo hayabadiliki, na yeye atoke azungumze.
Yeah. Wewe una voice kwamba Mo anakataa kufanya mabadiliko. Mabadiliko serikali ndo wanang'ang'ania, yaani serikali hawataki, au sio bwana?
Imekaaje hiyo unaposema?
Serikali ndio wenye kuleta ugumu, kwa sababu wa serikali hizi timu ndo wanakuwa nazo wao, au sio bwana? Kupitia ngazi ya kisiasa, au sio bwana? Ndio wanaochelewesha mchakato huu wote, au sio bwana? Lakini Mo yeye anataka mchakato uwe hata kesho, au sio bwana? Ila viongozi wa kiserikali, au sio bwana, wanaona kwamba tukifanya mchakato huu kwamba yale maslahi ya hizi timu sisi hatutapata, au sio bwana? Kwa hiyo serikali ndio wenye matatizo. Kwanza waongee na waziri wa michezo. Kwa nini mchakato ndani ya vilabu unakuwa unasuasua? Hem, naomba waziri, wewe ndio mwenye dhamana wa michezo, kwamba hem tupe, kwa nini mchakato huu unasuasua, au sio bwana? Mo wanampa tu majukumu ambayo hahitaji kuyasikia kama hayo, au sio bwana? Mo anahitaji kusikia ni kwamba mchakato ufike mapema, lakini anakwamisha. Umeona bwana, watu wanakwamisha.
Maana yake kwa kauli hiyo wewe unazungumzia kwamba soka letu linaharibiwa na mambo ambayo wakati mwingine ya kisiasa.
Si ndio nakwambia, kwani hili game ambalo Simba hawajacheza si mambo ya siasa? Umesikia bwana? Simba wamecheza juzi, wameitwa na rais, au sio bwana? Hili jambo likafanyika, au sio bwana? Si siasa hiyo, kwa sababu serikali haipo katika mambo ya kuingilia michezo, au sio bwana? Kipindi cha nyuma Simba na Yanga mechi iliahirishwa, ni mambo ya kisiasa. Kwa hiyo hizi timu zinashikiliwa na wanasiasa. Kwa hiyo hata mchakato ule wanasiasa ndio wanaokwamisha, lakini sio Mo.
Kwa staili hiyo soka letu linaenda wapi?
Linaenda pabaya. Umeona bwana? Sehemu linapoendea pabaya. Kwa hiyo sasa hivi serikali kama serikali, hebu waachie TFF wafanye kazi yao. Sio kuingia masuala ya TFF, wayafanye yao kwao, au sio bwana?
Sawa sawa, mashabiki wa Simba wanaambia.
Mimi washabiki wa Simba, mimi nachoambia hivi, au sio bwana? Tuwe pamoja na viongozi wetu, au sio bwana? Kwamba tumepita katika wakati mgumu na tutafute furaha sote, sio wengine watafute furaha alafu wengine wawe wanakera watu kuitafuta ile furaha, au sio bwana? Sisi washabiki wa Simba wote tunapenda furaha, au sio bwana? Hamna mtu anayependezewa kitendo cha Simba kufungwa, au sio bwana? Wote tunachukizwa, ila tu nataka viongozi wa Simba wawe na misimamo, au sio bwana? Hasa hasa Murtaza Mangungu, au sio bwana? Kwa sababu Murtaza Mangungu ndo amekuja Ikulu hapa, tumemwona na picha amepiga Ikulu. Wakina Dalali ni wanachama tu kama wanachama, sio viongozi wa klabu ya Simba, au sio bwana? Wanakujaje pale, au sio bwana? Waje waulize, ehe, hii mechi inaahirishwa kwa sababu gani, au sio bwana? Tunataka tu suluhu ligi iishe. Kwa sababu zipi? Tarehe 15 isingeisha? Umeona bwana?
Na labda kwa kumalizia, msimu ujao timu yako ya Simba unatamani iwaje, na labda kama viongozi wataitazama video hii, una jambo gani kuambia?
Yaani mimi nachotaka, au sio bwana? Uongozi wa klabu ya Simba tusiangalie kuchukua wachezaji sijui 12, au sio bwana? Hiyo sio solution, au sio bwana? Chukua watu wenye quality nzuri, au sio bwana? Sajili wachezaji wenye quality nzuri hata sita. Hata kama unachukua mchezaji kwa bilioni 1, bilioni 2, bilioni 4, lakini wachezaji watatu hata sita ambao wanaweza wakakupa kitu ambacho kitakupa wewe siku zote mafanikio, au sio bwana? Lakini usichukue utitiri wa wachezaji kwa kusema nataka nitimize tu azma ya wachezaji 12 basi ukajichukulia. Kuna wachezaji wengine wanachukua mishahara pale, kucheza hawachezi. Umeona bwana? Kwa hiyo tu wanaongeza tu idadi ya kuwa na gharama kubwa ndani ya klabu. Kwa hiyo hivyo vitu kama hivyo bwana, mimi sikubaliani navyo. Uongozi wa klabu ya Simba wakae vizuri, washirikiane kwa pamoja, washirikiane na sisi washabiki, au sio bwana? Wamepata mdhamini ambao anataka ipeleke Simba sehemu ambayo kwamba sisi washabiki tunataka, au sio bwana? Kwa hiyo wakae na mdhamini, au sio bwana? Tutafute wachezaji wenye quality kweli kweli, sio unamleta Okejepha anakaa msimu mzima nje. Mavambo yule pale, au sio bwana? Hawa mastreka wakina nani, sijui wanatumia vigezo gani kutafuta mastreka kama wale, au sio bwana? Mimi Ateba kwa kweli, mimi kwangu mimi bado sijaridhika.
Kwa wewe wachezaji wako watatu ambao unaona msimu ujao waondoke katika kikosi cha Simba ni wapi? Watatu.
Wa kwanza ni Okejepha, wa pili ni huyu Ateba, sawa. Wa tatu mimi naona huyu Nauma sijamuelewa kabisa. Nauma sijamuelewa kabisa.
Sasa kwa kumalizia, neno lolote kwa mashabiki kwa ujumla wa Yanga na Simba.
Nauma mimi ninachosema hivi, washabiki hasa hasa wa klabu ya Simba, hembu kwa nini tunakuwa tuna maneno mengi sana, au sio bwana? Tusiwe na maneno mengi sana, tuwe na ushauri mzuri wa klabu yetu, au sio bwana? Kila mtu ukimpa kipaza sauti awe anaongea, basi itakuwa shida kuiendesha klabu, kwa sababu viongozi wote watakuwa wanaisikiliza nini maoni ya kila mtu, au sio bwana? Klabu tu tuombe uongozi uite mkutano, au sio bwana? Uite mkutano, watu tukae tujadili mwenendo wa klabu yetu unavyokwenda, au sio bwana? Ndio maoni yanavyotakiwa namna hiyo, lakini sio kila mtu apaze sauti kusema kumshutumu hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi, sio uendeshaji wa klabu namna ile. Kwa hiyo shabiki wa Simba, mimi nasema kwamba kwa kitendo hicho, hebu tuachane, tuwasaidie viongozi wetu kuijenga timu.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.